Yes, hi guys. Hope you're doing fine. Hope all of you are doing best. As for me, mwatuendelea salama, lakini majaribu ya hapa na pale, but tunajikaza. So I took Afande Mary na tumekuja tumekaa hapa na though she has not been good, but alikuja akisema kichwa inamuuma na mwili anasikia na nini na nini, but all in all, je akamwombea, we anointed her na akakuwa ako sawa, kichwa ikarudi ikakuwa normal. And because we have a lot to follow na tuko na mingi ya kuongea, nilimwambia pumzike, then tutaongea this morning. So this morning tumelala vizuri tu, but kulala kwake ni ile ya kubembeleza kama mtoto mdogo, so tukambembeleza akalala. So after amelala kuamka tukakunywa chai na akasema anatakaje kwenda kuota jua kidogo. Nikasema ni sawa, panda rooftop uote jua basi, alafu urudi then tujue hizo mambo zingine tutafuatilia and everything. Akasema it's okay. So kutoka ikaisha masaa, nikasema we acha nifuate Mary tukaote jua pamoja naye, maybe pia watoto wacheze na nini vitu kaa hiyo. So kufika juu simuoni. Nikamtafuta nikamtafuta kwa apartment zote, nikapiga hata mpaka majirani, nikauliza kama amemwona, bado hawajamuona. So ikakuwa inanipea stress. So at the moment nimempigia, za kwanza hakuwa anashika, nikamuuliza, "Where are you, Mary?" Akaniambia Tino Bella, ameongea tu vitu mingi. And akaniambia, "Oh, let me just nitoke niondolee stress na nini." Nikamwambia, "Mary, si stress unatupatia, na if ingekuwa ni stress unatupea, mi singerudi tena nikutafute after umetoka and ukatoka kama umeni blame na ukatoka ukinitusi na ukatoka ukinisinge kutafuta tena." So nikamwambia, "Mary, it's not stress. Ingekuwa stress maybe ningeambiwa uko mahali fulani, ningesema ah, acha ikae, but nikasema you once helped me, mi nitajaribu niwezavyo, I'll try my level best, hata kama things zimefika mwisho nitajaribu, twende nayo, twende nayo." So nimempigia pigia tena hajachukua simu, lakini sasa nitaka niende nimtrace nione penye naweza mpata juu tumeongea na Afande Alex na akanipatia location yenye ameona last, but ameniambia the location is moving, so I have nikifika kwa hiyo location then nimpigie tena Afande Alex aniambie venye imesonga. So right now ndo nimejiprepare niende nimtafute. I want just to talk to her. Najua anapitia a lot. I know mind is heavy. Najua amebeba vitu mingi kwa kichwa, but right now guys, tuende tumwangalie pia. You pray for her because si rahisi. I know si rahisi, but I believe me, I don't want to believe that mtoto wake ameenda. I don't want to believe, and at the same time Mary doesn't want to accept the fact that haoni mtoto wake mkubwa. So tunaombea Mungu pia. And again the lady mwenye tulikuwa tunafaa, huyu msichana anaitwa aje? Nimemsahau jina hata. Huyu neighbor wao anaitwa Brilliant. Anafaa pia tuende kwao, nafaa nimchukue again, nafaa nione mtoto huyu Darius kama ako sawa ama kama yuko salama. So my baby is calling. Hello.
Umeshatoka?
Eh.
Screenshotia picha hapo venye Mary ameweka hapo kwa simu.
Eh.
Video but nikishatoka niachilie.
Sawa.
Sawa, ama uniundie zako na uko mahali unaweza niundie zako hivi.
Eh.
So niundie hiyo niweke hapo kando na mtoto nilikuwa nakuelezea hapo kando. Sawa.
Sawa.
Eh.
Okay. Yeah, so tuombe Mungu tu tumpate salama because a lot is going on. Hui. Kitu tu naomba ni maybe asikuwe amejifanyia kitu mbaya because you know the devil ako hapa kuwork the level best Maybe Mary akuwa nini. So mi hata nikisikia Jay akiuliza kama walirudiana na Wambo, I wonder how walirudiana je na Wambo na Mary ananiambia akumbuki anything like that. So ni mambo ya Mungu. Well, let's believe that. Nikata kuchukua simu yangu Mary inaonekana. Hello, mama, umefika wapi aki Mary?
Hello.
Usifanye hivyo.
Bella, si unajua tu mambo mingi tu, yani like unajua mambo sahii ni mingi, then sasa itabidi nitoke nitafute mtoto wangu.
Ah, Mary, si tulikwambia tutakutafuta ni under zero pressure. Unajua sasa ukiwa na pressure Mary, that's why ulikuwa kwa that situation ulikuwa Mary. Kwambia just relax.
Unajua sasa shida ni sioni mtoto wangu, siwezi kaa na amani, I'm just stressed up, then I'm there.
Apa, na yes najua Mary. Na CJ alikuambia mtoto wako ako safe mahali yako.
I know, najua hata kama ako safe, lakini sasa simuoni, I have to look for him at least.
Sasa utamlook
Unaona nikimuona tu nitafurahia Bella. Lakini sasa hebu niambie, nimekaa tu, I'm just there, I'm not seeing my son.
Mary, unaona na wewe kama tunaweza kaa na wewe na mtoto wako akuwe na bado tuendelee kukaa na amani. Si we are trying to be under zero pressure, ukuwe composed ndo hata at least tukifanya vitu tusiende kugongana. Unaona?
Hmm?
Mary tafadhali. Ningekuwa sina haja na wewe Mary, mi singekuja kukutafuta tena Mary.
Niko na stress sasa, unaona like
I really care. Najua stress uko nayo, lakini can you hiyo stress unajua unaweza imanage ukiwa na watu around, usikuwe peke yako Mary. Unaweza jifanyia kitu mbaya na sitaki ufikirie vibaya Mary. Tafadhali.
niliona like wacha nitoke nitafute tu in case hata nipatane naye kwa barabara, I'll be so happy rather than just staying and I'm there sioni mtoto.
Hapana. Mary, kindly. Ona Mary, ona Afande Alex amenitumia location yake. Please, aki usiendelee kusonga. Si usimame tu hapo penye uko please.
Afande Alex hata mwenyewe hashiki simu zangu, sasa unashindwa what's going on.
Okay.
No one like okay, you're trying to
Na, okay, Mary, pia Afande Alex ana go through a lot. Unajua kila mtu anapitia kila mtu ako na mashida zake Mary. Hata mimi mashida na zangu niko nazo, but Mary mimi nilisema sitakuacha. Ni wewe ndio ulitaka kuniacha, but mimi sitakuacha Mary. Unajua hata unifanyie nini, you did good thing to me. Sasa mbona nianze kukufanyia mabaya? Mimi nimetumiwa location na Afande Alex, kindly penye tu kwake usiendelee kusonga. Na niambie unasonga. Please simama tu hapo, I'm coming.
Inabidi nisonge Bella, kwa sababu sasa hata kama nitakaa nisimame nifanye nini yet
Tafadhali. Mary simama hapo, nakuja. Nakuja basi tuende penye unaenda. Nakuja kuchukua tuende penye unaenda. Ndakupeleka penye unataka.
unajua pia nimeona like uko na mambo mingi, you are handling a lot of things.
Nimeachana nazo, ndo maana niko hapa.
Sasa instead of putting a lot of pressure on you, huh?
Nimeachana nazo. Okay, unajua sasa unaona Jay at least ako atasaidia pali padogo. Nimeachana nazo. Nimekuja. Nataka nikuje nikusaidie. Simama basi penye uko aki Mary usisonge. Nikuje tuende penye unataka. Hata kama unataka tuende wapi nitakupeleka Mary. Tafadhali, but usikuwe peke yako. Hiyo kutembea peke yako si poa Mary. Unaweza hata gongwa na gari. Tafadhali.
I just control myself 'cause sasa no otherwise.
No, Mary, unajua sasa hii ujisikii na ujielewi. Tafadhali simama tu hapo penye uko, mimi nitakusaidia. Sawa? Mary tafadhali, usifanye hivyo. Simama tu penye uko, I'm coming. In minutes nitakuwa hapo.
Bella, unajua uko na mambo mingi ambapo you are handling a lot of
Nimeachana nazo. Mambo zangu hata nimeacha Jay ya handle. Najua hata Jay bado ni mgonjwa, vitu zingine. But tunaomba Mungu. Unajua vitu zingine pia unasema Mary ulitusaidia. Unajua kama si wewe singekuwa naona Lucky na Jaden hapo kwa nyumba. Unaona? Pia I'm feeling your pain. Kindly, sitaki kuacha hii stress ukuwe wewe peke yako ndani. At least ulilia na mimi, mbona this time tusilie na wewe? Kindly, na kukujia.
I understand, I understand.
Usisonge, tulia tu penye uko, hata kama ni wapi, itisha, hata kama ni ingia kwa hoteli, itisha hata kama ni maji ama chakula, ukule Mary na kukujia. In minutes nitakuwa hapo. Tafadhali Mary, usisonge, usisonge aki.
Sawa sawa basi.
Please, nakukujia, sawa?
Mm.
Ah, okay.
Sawa sawa.
Usilie pia, jikaze mama.
Sawa, acha nijicollect pamoja juu sasa.
Aya, usisonge tafadhali.
Sawa.
Usawa.
Sawa.
Yeah, so acha ni muende. Boy, hii location nimetumiwa. Yake. Niifuate. Itabidi niambie tena Alex anitumie ingine. Cha kwanza nifike hapo, maybe itakuwa karibu na penye yako. Ah. Najua Mary ako into depression. Ama maybe I don't know. Siwezi judge, sijui kwa nini maybe arudi kuongea na Wambo ama maybe alimdanganya.
Unajua saizi mtu ana taking advantage of your weakest point. Sahii Mary mtu amwambie ndo mtoto wako niko naye hapa ama ako Mombasa mkujie, Mary anaweza enda because anataka okay, sahii namuelewa because at some point pia mi nilikuwa in that situation. Mtu angeniambia we kujia mtoto wako ako mahali fulani, imagine ningeenda. So maybe Wambo took advantage of her ndio maana akamfanya venye alikuwa, but all in all we thank God, kila kitu kitakuwa poa. We believe everything will be okay. Na Mary atarudi normally, arudi kwa maisha yake venye alikuwa anaishi na kila kitu ikuwe poa. Mi siwezi taka go into depression because I know what depression is. You know, unaweza ingia kwa depression, unakosana tu na watu bure, unajipata hata you don't see meaning of life. So siwezi taka, let me just help where I can. Nitumie nguvu zangu venye naweza, penye naweza, lakini penye sitaweza niambie tu Mungu, Mungu hata umeona mimi nimefika penye naweza. So najua Mary once brought my happiness back. Siwezi taka nione yeye ana go under depression ama ako under sorrow na mimi niko hapa still having my happiness na yeye bado hajapata yake. Najua akipata mtoto wake atafurahia sana. So I just want to try my best Mary apate mtoto wake. Hata kama atampata maiti ama atampata alive, at least ameshika mtoto wake again. But we don't pray for death, we pray akuwe tu sawa. Yeah. God has a reason why all these things happened. God has a reason why everything delayed. We don't know. Maybe ili delay ndio unaona. Yeah, so God has a reason why all these things happened. Na venye vitu zilienda, unaona. Yeah, so we don't blame again ourselves maybe for delaying again. Kuna reasons na purpose as to why everything ilikuwa hivyo. So acha niende nifike kwa hiyo location yake. Tukimwona guys, I'll let you know. Nimefikishiwa hapa, so I'm going, nafuata hii barabara because ameniambia yuko huku na location ya nani inaniambia, but hiyo ingine ilikuwanga somewhere pale, so hii yenye amenitumia ya pili iko na huku. Cha tutembee tuone. And moso niko peke yangu. Kwa wote alikuwa amekuja nini? And again, oh, nilikuwa nakumbuka kuna wale watu walikuwa wamenitumia pesa ya anointing na nikakuwa niko off for like a week plus, nilikuwa nimepoteza simu. Kindly, kama ulikuwa umenitumia pesa ya anointing na nikachelewesha order yako, please unitext WhatsApp na screenshot ya M-Pesa ndo nirudi niwatumie. Aki siwezi wakumbuka, msiseme maybe nimechukua pesa zenu kwa ubaya. Najua kuna time mmenipigia mkanipata off, kindly si kwa ubaya. So wale wote wenye walikuwa wamenitumia pesa na sikuwatumia, kindly screenshot nianze kuzideliver. Sawa, and poleni for the delay, si kwa kupenda. Yeah, and again, my salon is on sale. My salon is on sale. The best price wins. But 350 ndakupea. 350 nakupatia. But uki offer 400 unachukua bila negotiation. Yeah, my salon is on sale 350. And again, the best price wins, okay? Maybe mtu anaweza kuja niambie 350 yako nayo, na mwingine akuja niambie Bella nipe 400 na haraka, ndakupea. But 350 ni so you text me on the number yenye iko hapo chini. Yeah, the salon is located Huruma. Wenye hawajaona the video ya the salon, it is gypsum decorated, lights ni ya gypsum, tiles white in color. Sasa napitia nikusalimie. Yeah, white in color na iko na tiles. Okay, wenye nataka kuona full video ya that salon, it is in our family channel, True KTV Family, mwende muione hapo. That's the nini, na kupeana kila kitu iko hapo. Rent ni 8000. Yeah, nimesahau kuangalia. Rent ni 8000.
Sasa sijui ananiambia ni huku na simuoni. Yaye, ndiko kuna vumbi. Cameraman, chunga usianguke. Chunga usianguke. Na kwani amesonga tena? Si nilimwambia asisonge. Mwambia asisonge.
Hello Bella.
Na kwani umesonga?
Ah, si niko tu, wewe ndio sikuoni.
Unioni?
Niko hapa tunatengeneza.
Tusonge, nimemuona.
Kumbe alipata zangu muda.
Yo, hii simu kwani chini. Yo. Okay. Sasa huku alikuwa anakuja huku kufanya nini? Sawa. Kuna wanatengeneza cabros. I love you. Nafaa tupitie pale. Na huku kuna vumbi.
Mpaka unasema si ukuje ujoin warembo bwana. Kwa tunakuona huko mtandaoni.
Sasa Mary, sasa huku ni wapi ulikuja? Nataka nishuke aje?
Pita tu. Hapo utaanguka.
Hmm?
Ama upitie hapo.
Huku ni wapi umejileta? Na hii ni pikipiki ya nani uko nayo?
Ah, nimekuja tu kukaa hapa.